Naam, karibu sana katika mwendelezo wetu wa lectures za functions katika C++ programming language, na leo tutaenda kujifunza lecture number 8. Lecture number 8. Lecture hii tutazungumzia kuhusu function overloading. Function overloading. Function overloading ni ule uwezo wa kuwa na function zaidi ya moja. Tunakuwa na function zaidi ya moja ambazo zote zinakuwa na jina sawa. Na functions overloading tunakuwa na conditions tatu. Ili tuwe na functions overloading lazima function zitofautiane, either condition moja tu inatosheleza. Moja condition ambayo ita satisfy hii tutaita function overloading. Namba moja ni number of parameters, idadi ya parameters. Lazima idadi ya parameters ya hizo functions lazima zitofautiane. Namba mbili, types of parameters, aina ya parameters ambazo hizo function zimekuwa declared. Hizo parameters zinatakiwa aina zake zitofautiane. Ikiwa parameter ya function ya kwanza ni za integers na function ya pili inatakiwa isiwe integers, inaweza ikawa double, inaweza ikawa void ama string. Tutaona mifano mbele huko. Lakini namba tatu, lazima order of parameters, mpangilio wa parameters. Lazima mpangilio wa parameters utofautiane. Ikiwa umeanza na integers alafu ukafuatia na double, function ya pili inatakiwa ianze na double then ifuatiwe na integers. Tutaona mifano. Tukianza na namba moja, mfano wa program ya function overloading kuangalia types of parameters, aina za parameters. Lazima aina za parameters zitofautiane. So for example, we have our example of code. So hash include iostream using namespace std int sum into int a comma int b, return a plus b, then a double sum double a comma double b, then return a plus b, then int main, alafu tuna two blocks of codes, cout sum 2,3, then cout sum 1.3, 1.4, then tunamalizia na programu yetu kwa kuandika return 0. So tukiangalia tuna function mbili, tuna function ambayo ni int sum na tuna function ambayo inaitwa double sum, na function hizi mbili zote zina majina sawa, zote zinaitwa sum sum. Na tulisema function overloading ni ule uwezo wa kuwa na function zaidi ya moja, kama hapa tuna function mbili. Kwa hiyo pia na function overloading lazima hizo function ziwe na majina sawa. So kwa kuangalia utofauti wa types of parameters tunaangalia ndani ya brackets. Hizi ndizo parameters zetu a na b. Kwenye function ya kwanza parameter zetu zinatumia integers. We have int a, inamaanisha kwamba ndani ya a tunaenda kuhifadhi integer na b pia tunaenda kuhifadhi integer. Lakini tukiangalia function ya pili, kwenye a tunaenda kuhifadhi double desimali na kwenye b tunaenda kuhifadhi desimali double. Kwa hiyo moja ya condition tatu za kuwa na function overloading imekubali kwamba types of parameters lazima zitofautiane. So by compile and run our program, so it will be, this is our result after the program execution. So let us explain by using this code. Program yetu itaanza kwenye main function. Program yetu katika execution itaanza kwenye main function. Kwa hiyo ita cout sum, ita call sum. Sum ipo wapi? Sum ipo hapa na pia sum ipo hapa, lakini zitaangaliwa hizi argument ambazo zimo ndani ni aina gani ya argument. Hii ni integer na hii ni integer, kwa hiyo itatumika function number 1. Kwa hiyo itatumika function number 1 ambayo ndani ya block of code, ndani ya body tuna return a plus b. So tutaput 2 kwenye a, then tutaput 3 kwenye b, na baadaye tutaingia kwenye kodi yetu na kujumlisha a na b. Kwa hiyo utachukua 2 jumlisha 3 na kupata 5, then tuna return hii 5 kwenye main function. Kwa hiyo hapa itakuwa ni cout the result of sum 2,3 itakuwa ni 2 plus 3 ambayo ni 5. Kwa hiyo ita cout 5 kama tulivyoona. Then tutakuja kwenye mstari wa pili wa code kwenye main function ambayo ni cout sum 1.3, 1.4. So ita call tena function ya sum. Where is function ya sum? Pia zitaangaliwa hizi function mbili, lakini ndani yake tuna argument ambazo zote ni desimali. Kwa hiyo badala ya kuangalia function hii tutaangalia function ambayo ni double, kwa sababu paramita zake ndani ina hold decimal values. Kwa hiyo tutaangalia humu na kustore a 1.3 na b tukastore 1.4, na tukaingia kwenye block of code return a plus b. Kwa hiyo utajumlisha 1.3 plus b 1.4, it will be 2.7. Kwa hiyo 2.7 itakuwa stored kwenye hii function sum 1.3, 1.4. Kwa hiyo hii code ita execute cout 2.7 end line. Kwa hiyo program itamalizikia hivyo. So function overloading ni ile uwezo wa kuwa na functions zaidi ya moja ambazo zina majina sawa. Na ili tuwe na function overloading tuna condition tatu. Lazima parameters zitofautiane na number of parameters zitofautiane na order of parameters zitofautiane. Moja condition ikikubali, hapo tutakuwa na function overloading. Sio lazima condition zote zikubali. So lecture inayofuata tutaendelea kujifunza function overloading kwa kuangalia condition ambayo ni number of parameters. Number of parameters. So please subscribe, share, like and comment our YouTube channel for more developing and improved videos.